Kilichopo mnacheza mchezo mechi na JKT Tanzania. Mechi mnapokutana na JKT Tanzania Yanga inakuwa sio mechi nyepesi siku zote, mechi inakuwa dume na kwa udume wake matokeo yanakuwaga yanapatikana kwa ugumu wake.
Kwanza tuombe Mwenyezi Mungu mchezo wetu uwe salama, tusipate majeraha. Hilo ndio jambo la msingi ambalo mimi naliona kwa upande wetu Yanga Afrika, sababu tunakwenda kwenye mechi ya watani wa jadi na lengo letu kubwa tukawafunge kwa mara ya saba. Ukizungumza JKT Tanzania ni timu ambayo ipo kwenye wastani wa kati kwa sasa tulipokuwa Yanga Afrika, huwezi kutuambia sisi Yanga Afrika tulale kwa pressure kwa sababu ya JKT Tanzania. Ni timu ambayo ikija kucheza na sisi inajitahidi kupambanua, lakini mwisho wa siku alama tatu tunachukua sisi. Zaidi sipungue, nadhani mwaka jana walipata alama moja kule uwanja wao nyumbani kwao. Nadhani yule mwalimu alikuwa mchezo wake wa kwanza na ndio hakujua kwamba ni timu aina gani. Lakini na imani sisi kama wana Yanga hatuwezi kulala ati vichwa vinatuuma. Ukiuliza JKT Tanzania tuseme tuna mchezo mgumu. Kwangu sio mchezo mgumu, mchezo ni wa kawaida kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa kugongana, mchezo wa kupishana. Nina imani kubwa alama tatu tunazichukua kesho bila shida yoyote.
Wakati unazungumza maneno hayo, tumeshuhudia Yanga ikitoka kucheza mchezo mechi na Namungo na mechi ilikuwa dume sana, japokuwa mmepata matokeo.
Hizi mechi sio dume, isipokuwa hizi timu zinakamia zicheze na Yanga, na sisi kama Yanga tunajua tucheze nazo vipi, lakini mwisho wa siku Yanga Afrika ndo tunaibuka na ushindi. Yaani sisi kama Yanga tuwezi tuna mahesabu yetu ya ubingwa eti JKT Tanzania katuzuie. Mimi na imani mchezo wao watakuja kukamia, lakini Yanga Afrika inachukua alama tatu kwa sababu tumewaacha mbali sana kwenye kwati ya mchezaji mmoja mmoja, kwenye mwalimu, kwenye uwekezaji, kwenye uwashabiki, tuna kila kitu sisi. Mwisho wa siku atakuja kukaa nyuma tu, tumegewa tufungue goli nyingi, lakini mimi imani yangu alama tatu nazichukua bila shida yoyote. Hata kama atakuja kukamia atakaza sana, lakini mwisho wa siku watakuwa wafungwa wao kila siku.
Wakati wanakaa nyuma, inaonekana timu yenu inapomkosa Pacome inakuwa haina yule mtu wa kuifungua ngome ya timu pinzani.
Sasa umeambia Pacome tunamkosa kesho. Pacome yupo kesho au tunamkosa Pacome? Amehama au majeraha? Majeraha ya kawaida tumempumzisha tu yule, kwa sababu tuna kazi naye Jumapili. Neema hata kama leo anaweza kesho asicheze, lakini mwisho wa siku tukawafunga vile. Wewe unaambia Yanga mzima, yani kwa Tanzania kama Pacome yupo ndo atusumbue Tanzania? Sio kweli. Sio kweli. Alafu mfanye research kwamba JKT Tanzania ana michezo mingapi? Michezo 15. Sawa?
Anaongoza ligi.
Ana michezo 10 na ngapi? 15. Anacheza mchezo wa 16. Sidhani kama sio 15, 16.
16
Anacheza mchezo wa 17. Ana alama ngapi? 28. Alafu timu ambayo mnasema anacheza nayo iwe na upinzani nayo na michezo mingapi? Michezo 9 na pointi 22. Yaani sisi tulipofikia kwa kushindisha hii Tanzania, mtu ana michezo 16 ana pointi 28. Mtu ana michezo 9 na pointi 25. Utamfananisha na hiyo timu ambayo tunacheza nayo? Waje kushindana na Yanga, waje kucheza na Yanga, lakini Yanga inaibuka na ushindi kwenye mchezo huo bila shida yoyote. Nina imani timu tuliokuwa nayo tunashinda mchezo wa kesho.
Tuzungumzie fatiki ya wachezaji, inaonekana wamesafiri kutoka Lindi mpaka Dar es Salaam. Fatiki ya wachezaji inaonekana kama jana mazoezi walifanya training asubuhi kule na then walirudi jioni wakahudhuria iftari GSM pale, then na leo akafanya mazoezi asubuhi.
Mimi nadhani Yanga Afrika kwa hatua tuliokuwepo kwa sasa hatuwezi kuikataa fatiki. Yaani fatiki itakuja kwa sababu tuna mechi za vipolo zilikuwa ziko nyingi. Sababu unakuta una watu wa michezo 16, wengine 15, wengine 14. Sisi tulikuwa tucheze ligi kwa sababu ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwenye upande wa fatiki nadhani walimu wetu watajua jinsi gani ya kupanga timu, madaktari wetu watajua jinsi gani ya kuandaa timu ili tucheze michezo ambayo ipo karibu karibu. Lakini kwenye fatiki kama sisi Yanga sasa tupate kulalamikia, sababu ni mchezo ambao tuliacha wenyewe kutocheza, tukasema tucheze klabu bingwa tupate nafasi ya kujiandaa vizuri. Kwa hiyo michezo ya ligi tutacheza vile itavyokuja. Nina imani wachezaji 30, mimi na imani hata kama mwalimu wa Yanga akapangua wachezaji watano wa kikosi cha kwanza, kwa JKT Tanzania tunawafunga, kwa sababu huwezi kuniambia mimi quality ya JKT Tanzania wachezaji wao walikuwa nao wengi wa Tanzania wajishinda wachezaji wetu wa ndani. Mimi nadhani mwalimu tu awaamini wachezaji waliokuwepo, tunapata matokeo bila shida yoyote. Mpe Kibwana, mpe Boka kushoto, na imani mweke Asinki, mtafutie beki mmoja pale ambaye anacheza kila siku, ambaye unamuona ana mechi ingia toka, haina shida, tunawafunga tu wale.
Ni mwendo wa bandika bandua sasa, sio Simba, sio Yanga, sio Azam, sio Singida Black Star.
Huu ndio wakati wa kuja kuangalia kati ya Simba, Yanga, Black Star, Azam, nani ana kikosi bora. Ukiwa na kikosi cha kila siku ambacho anapanga wachezaji wao, utajua kwamba fatiki ina mpango gani. Lakini kama unakuta mwalimu anaamini wachezaji wake wote, na imani anapangua, anacheza huyu leo, kesho huyu, kesho huyu, timu inakwenda. Lakini kulalamikia fatiki watu waliokuwa nao, sisi kama vilabu vikubwa hatuwezi kulalamikia kwa sababu sisi ndio tulikuwa kuamua kutocheza kwa sababu tunashinda klabu bingwa. Kwa hiyo tuache ratiba ifanye kazi yake.
Wakati wanasafiri Simba kuelekea Dodoma, walisafiri na Jonathan Sowah.
Wakati ili hali ilitakiwa acheze mchezo mechi na Dodoma Jiji kama mwalimu angempanga, lakini Jonathan Sowah inasadikika amerudishwa Dar es Salaam kwa ajili ya matatizo yake binafsi ya kinidhamu.
Hapana, Jonathan Sowah hakuwa mchezo wa leo itakiwa asicheze kwa sababu Jonathan
Tunazungumzia mchezo ambao unakuja kesho.
Mchezo unakuja kesho hatakiwi kucheza kwa sababu ana mchezo minne ambayo ameshaikosa, ule akwenda kuutumikia mchezo wa tano. Ila Jonathan Sowah mchezo ambao alikuwa anaenda kuhesabiwa kwenda kucheza bila kufanya utovu wa nidhamu, maana yake ilikuwa ni nini? Mchezo na Yanga, kwa sababu mchezo na Yanga bila FA maana yake ulikuwa mchezaji wa mchezo wa tano kwa Jonathan Sowah, kwa sababu FA umehesabiwa na maana mchezo wa kesho ndio mchezo wa mwisho kumalizia adhabu yake. Mchezo wa Zanzibar maana yake anafunguliwa aje kwenye mashindano. Kwamba amefanya utovu wa nidhamu, kama wanaandaa mind game, sisi kwetu hatuoni mchezaji ambaye yuko Simba kwa sababu tukalata tunamwaza sana, atuumiza kichwa. Na wachezaji ambao walikuwa nao wa kawaida ambao hata sisi wengine kwetu hawezi kupata namba.
Eh?
Kuna wachezaji Simba na Yanga liko hawezi kupata namba. Ukiangalia leo Chama ndio star wa Simba, anakwambia ni ingizo ambalo likwenda kuwasaidia 100%. Kibabage kwetu kwa anakimbia mipira na iacha nyuma, wao kwa na mwana beki mzuri. Mwisho wa siku tuende Zanzibar tukaangalia quality ya Yanga na quality ya Simba ipi na kikosi bora.